Bila shaka Abraham Lincoln ni mmoja ya marais wa Marekani walioacha historia ya mambo mengi sana, lakini pia hata namna alivyouawa imemfanya kuwa moja ya mifano mikubwa katika mazungumzo yanayohusu usalama wa viongozi wakubwa serikalini. Moja kati ya jambo ambalo limewahi kuwashangaza watu wengi ni kwamba kabla ya kuwa rais, Abraham Lincoln aliwahi kuwa mcheza mieleka. Ndiyo, na ninaposema mieleka simaanishi kwamba alikuwa WWE, lakini ni mieleka ya aina hiyo. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba alikuwa mzuri ulingoni kiasi kwamba jina lake liliandikwa katika orodha ya machampion, kwani kati ya mapambano yake 300 aliwahi kushindwa pambano moja tu. Hivyo rekodi yake inapendeza katika ulingo wa mieleka. Abraham anaingia kwenye orodha ya marais wanne wa Marekani waliowahi kuuawa, na katika jambo la kushangaza ni kwamba aliuawa masaa kadhaa baada ya kuweka sahihi yake kupitisha sheria fulani kuhusu Secret Service, ambao hii leo wanasifika sana na kulinda usalama wa marais. Lakini hata ingekuwaje, Secret Service wasingemlinda siku hiyo, kwani kwa wakati huo walikuwa wakishughulika zaidi na kusaka pesa bandia, na waliendelea kuwa na majukumu hayo mpaka ilipofika mwaka 1901 baada ya mauaji ya marais wengine wawili, ndipo wakaanza kujihusisha na ulinzi wa marais. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na ninapenda nikukaribishe kusubscribe Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.